Ile time ya kupata burudani ndio hii hapa imefika, na time hii hapa nakupa burudani kweli kweli, kwa sababu nilikwambia nakupa burudani bila kipimo. Sasa burudani ambayo nakupatia leo, we mpenzi wa Bongo Flava, we mpenzi wa entertainment za Kitanzania, hakikisha unazidi kunisikiliza vizuri na kunielewa. Sasa tunaweka nukta kwenye hili hapa. Hivi unafahamu kuwa Mbosso na Irene Uwoya ni watu ambao wapo close? Nikimaanisha close ni watu ambao wapo karibu kweli kweli. Kwa nini nakwambia hivyo? Irene Uwoya ameandaa pati maalum kwa ajili ya kumpongeza Mbosso Khan Mshedede kwa EP yake ilivyobeba nyimbo nyingi nzuri, lakini pia kwa ubora wa nyimbo ambazo ameweza kuzitengeneza Irene Uwoya akaona so case, ngoja niweze kutengeneza hafla mahususi kwa ajili ya Mbosso Khan, na akaweza kualika Bongo Flava, wale Bongo Movie wenzake wale ambao tunawajua wale Daddies Bongo Movie. Hapo namzungumzia Aunty Ezekiel, Wolper, Kajala, wote walihusika kwenye hii party ya kwenda tunasema tunaenda kumpa happy na nini azidi kuenjoy. So hii yote inatokana na ukubwa wa room number 3 ya Mbosso Khan Mshedede, imesababisha dada zetu hawa waweze kuwa karibu na Mbosso. Lakini tuachane na kuwa karibu tu na Mbosso Khan Mshedede hawa kina dada, ila Irene Uwoya ndo amezidi kuwa tishio zaidi, amezidi kuogopesha watu wengi. Wanajiuliza hivi ni kweli Irene Uwoya inawezekana wakawa hapo kwenye dimbwi la mahusiano na Mbosso? Kwa sababu Arusha pia tuliona keki ile ilikatwa Arusha, Mbosso alifanya birthday yake Arusha na Irene Uwoya alikuwepo karibu na Mbosso, walilishana keki. Na hata hivi leo hii ninavyokuambia, hata hii keki ambayo Irene Uwoya ameweza kumwandalia Mbosso Khan Mshedede imeleta maswali mengi baada ya Mbosso Khan kushika sahani ikataka kuanguka, Irene Uwoya kaiwai pale kumtuliza Mbosso, tulia, ule ugonjwa wako kutetemeka bado unaendelea tu, Mbosso si ulipona wewe, watu walienda kufanyia surgery na nini. So hivyo watu wakawa wanatengeneza hizo dot na kusema inawezekana hawa wapo kwenye dimbwi la mahusiano, lakini wanaamua kuficha kutokana na background za maisha yao, hazihitaji sana drama na nini, watu washakuwa hivyo. So bwana Black Media, mimi nikwambie, nitasogeza akili yangu, nitasogeza wale tunasema wale watu wangu wa karibu ambao wanajua kunyapia nyapia, wataenda kukujuza mengi na kukufahamisha mengi kuhusiana na huu karibu wa Mbosso Khan pamoja na Irene Uwoya. Endelea kubaki na sisi kwa sababu sisi hatukupimi burudani, tunakupa burudani yote. Wewe mwenyewe utachagua, utachukua nusu ama nusu na robo, kwa sababu hapa ni Black Media. Endelea kubaki na sisi uzidi kuenjoy zaidi.